Mgombea wa uwakilishi kasema ilikuwa watu wanatembea hapa. Sasa hivi tukasema tutajenga barabara katika kisiwa chote hichi. Ilikuwa kuna njia tatu za kujenga barabara. Aidha tujenge za lami, au tujenge za vitofali, au tujenge za zege. Wakatuambia wataalamu kwamba za lami zitakuwa tabu kwa sababu lami kuisafirisha kutoka kule mpaka hapa itakuwa imeshaganda. Kabaki njia mbili, aidha vitofali au zege. Wakaanza kuweka vitofali, nikasema sisi haturidhiki na vitofali, tunataka za zege. Tumeshamwambia mkandarasi, ameagiza vifaa vinakuja, tujenge barabara za zege. Kisiwa kizima hichi kitakuwa kina barabara za zege. Sasa hivi kati ya Uvuvini, Jongoe, Gomani itakuwa ni kuteleza tu na barabara za zege. Ndugu zangu, kuna swala la gati. Gati hii ni changamoto kubwa sana. Hapa bado watu wanasubiri maji yatoke yaingie ndio wafanye shughuli zao. Tunataka kurekebisha hali hiyo. Tutajenga gati hapa iwe muda wote unaingia na kutoka. Kwa hivyo tumeshawakabidhi wakandarasi, tumewapa kazi ya kuijenga gati hii. Hawa hawa watakaojenga barabara watajenga na gati hii ili kusiwe tena na tatizo la kusubiri maji kwa shughuli za watu za kiuchumi, lakini hata pale ambapo watu wanahitaji kupata huduma za tiba kabla hospitali haijafunguliwa waweze kupata huduma za tiba kwa haraka. Gati inakuja.
Kabla ya kuleta hiyo gari tulikuwa tunapata shida sana. Wakati tulikuwa tunasafirisha mizigo yetu kuleta bandarini pale chini, mizigo inabebwa kwa bega kupandishwa mlima na kuletwa juu. Na palikuwa pana gari ya ng'ombe moja tu ambayo inatumika kuchukua mizigo hiyo, lakini haiwezi kushuka chini kubeba ile mizigo isipokuwa waende watu na kuchukua mizigo kwa bega waipandishe juu ya liko, alafu ndio gari ya ng'ombe ibebe. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuja kutujengea hii barabara kwa sababu imetuletea maendeleo mengi. Sehemu nyingi ambazo zilikuwa hazifikiki kwa sasa tunazifika.
Barabara hii tunapita sasa hivi bila vumbi, hata kama sasa hivi kwa haijatiwa lami, ila najua miaka 5 hii kabla kumaliza mambo yatakuwa mazuri, atatuwekea lami na tutateleza sana. Ila cha pili, kufarijika kuona hata ndugu zangu, mama zangu, wazee wangu wao wanaenda kondeni, wanapita barabarani, mabaskeli ya mama tuliona wanaenda wanapakia mizigo yao kama hivyo, gari kidogo kidogo zinakuja, alhamdulillah tunashukuru. Ila zamani mama zetu au wazee wetu walikuwa wanachukua kuni, yani mitita ya kuni ile juu ya kichwa, ni kipande kirefu sana kama kilomita 3 hivi. Kuchukua hicho kitita cha kuni ni kikubwa sana na wanachoka sana. Ila sasa hivi nashukuru alhamdulillah, kuna gari zile zinasaidia, town hiace zipo, kuna kenta bodi zile zipo na bodi, kuna baskeli hizo, tunaenda mbali nachukua una. Ila cha kuongeza chengine ni kumwombea dua afanye makubwa kuliko haya, na nafarijika sana na maendeleo mengi ninayoona kuwa kufika Mkokotoni tu mimi napata usafiri kwa haraka kwa sababu ya boti alizotoa zile ndogo. Unaona, japo kuwa nyingine zimechukuliwa kwenda kuvuiwa, wazee wanavuia, lakini nyingine tunachukuliwa kama abiria, zinachukua abiria. Tunafarijika kupata usafiri wa haraka haraka, tofauti na zamani unakaa Mkokotoni unasubiria usafiri ndani ya lisali moja, lakini sasa hivi ukifika tu sekunde mbili nyingi unaondoka unakuja zako.
Tumbatu zamani kidogo tunajua kulikuwa kuna alama tu ya njia ya kupita hivi, lakini tulikuwa hatuna upana wa kupishana kwa vyombo, hata kama ni baskeli zilizokuwepo. Kwa sasa tumeona maendeleo, tuna magari tunapanda, tuna enjoy, tunaenda sehemu ambazo tunazitaka sisi, tunafika sehemu ambazo tulikuwa hatufiki. Namwomba Mwenyezi Mungu awape ulinzi kwanza, mchana, usiku, awalinde na majini na binadamu wenye hasadi, ili muendelee kuwepo. Na sisemi miaka 5 wala 10, Allah awajalie kama kuna uwezekano wa kupata yote, mtuendeshe mpaka kufa kwenu. Nyinyi mtuendeshe kwa sababu mna uwezekano wa kutubadili sisi zaidi ya hapa mshapotubadili.
Kanatenda raha, maana kwa sababu ukishatujisia barabara. Ehe,